Sasa this time round hata ni nyinyi wasia Ii! Twa kwanza manene, huyu ni wazimu jamani, umeme jamaa.
Manyekwa two term! Two term! Two term! Two term!
A few moments later.
Lakini uzuri ni kwamba historia ya Kenya, mtu yeyote ambaye ameungwa mkono na Atwoli na Junet Mohamed anaangukanga. Kwa hivyo William Ruto ataanguka na ataenda nyumbani. Wewe ndio Secretary General ya COTU. On Labor Day, kuliko kutetea wafanyikazi waongezwe mshahara, wasikatwe kodi, unaenda kusema ati Ruto apewe two term. Na ndio mwenye kuumiza wafanyikazi.
Leo nikisimama niseme two term, mnafikiria nitapewa pesa ngapi?
Utapewa 10 billion.
Wacheni bwana.
Hiyo ya mwisho kwa sababu ya time.
Ya mwisho.
Kwa sababu ya time, yes.
Leo tulisema ni radio bwana.
Yes.
Haya. Ndio si nyinyi mliniita. Sasa mnataka kunifukuza. Wewe simu imepigwa. Wewe acha bwana. Sasa ambayo ninavaa.
Hiyo ni ya mwisho hiyo. Yes.
Iko na picha ya Mheshimiwa Raila Odinga hapa.
Naam.
Hiyo nyeusi iko na picha ya Raila Odinga na imeandikwa hapa "Who has told you?"
Okay.
Hiyo tu.
Okay.
Asanteni.
Yangu ni kusema tu karibuni Kenya Prison. Prison ni yenu, si ya prison service peke yake, ni ya wananchi wa Kenya. Imejengwa kwa niaba ya wananchi, imejengwa kwa sababu ya binadamu.
Oria from Somalia. Why, when you came from Somalia, you come to Eastleigh? After 1 month, you know Kiswahili. When you are, somebody ask you, where are you come from? Moyale, Isiolo, Garissa. You guy, you are confusing me. I don't understand. Why, when you come from Somalia, you start saying that you are from Moyale, you are from Isiolo, you are from Garissa. I want to know the Oria from Somalia and the Oria from Kenya. Because all they are Oria. I'm not, I'm confusing. Who is Oria from Somalia and who is Oria from Kenya? Because the all Oria from Eastleigh, he told you Moyale, Isiolo, Garissa, Mandera. I want to know this Oria, where you come from. If you come from Isiolo, tell me. I understand. If you come from Somali, tell me. I understand. Where you come from? You Oria.
The president should wait for his salary. He should not have access to public money. He should not be able to have the capacity to move around and offer people projects. The projects must come through the budgets that Parliament passes, and it should be more important in this country to elect an MP than to elect a president, or to elect an MCA than to elect a governor. Because the MCA will have the decisions over how the money is done, is used. The MP will have decisions on how that money is used. And the budgets will be what will guide development. So you will not have to be in government to access development. You just have to have a member of parliament in parliament who can put your agenda in the national budget and you access development. And that thing will also reduce the clamor for the presidency in this country, where communities think that the presidency belongs to them, the presidency is a matter of life and death. It will stop that. It will even help us clean out our election system so that it doesn't become a weapon for capturing power, but it becomes a mechanism for filtering various and competing ideas on how the country should be run forward.
Leo hata sina hadithi mingi, like sina story mob. I just want to ask you one question, one simple question. Do you really think that Sifuna is the new political alternative that Gen Zs have been seeking? Are you convinced beyond reasonable doubt that Sifuna is the option? Nataka tu you take like a few minutes before you respond. And also think about the reasons why you think he is the alternative.
So you are paid a salary to be a member of parliament, but again, you are paid an allowance to attend a session To work. So you are paid to be paid. What are we talking about here?
Sisi ndio tuliingia parliament, sawa? Wao wako na track record gani ya kuua vijana? Kwa hivyo Ruto must go yetu is a firm assurance that musisahau sisi ndio tuliwasalimia, sisi ndio tuliingia bunge, na tukienda kwa hii kura IEBC tunataka kuwaambia tumeanzisha hii movement ya Tuko Kadi ili tuweze kuinstitute reforms katika elections. Wakikosa kutusaidia kukuwa na free and fair elections, basi wajue tu sisi tunasema kuwa ni Ruto must go.
I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees. You can be party leader of the birds, of any other party.
Okay.
But you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, no.
Gavana wa Vihiga anasema hii chama cha Linda Mwananchi, hii ndio serikali yenye inakuja. Alafu akasema hapa hapa tu ndani tu kwa Linda Mwananchi ndio rais wa awamu ya sita atatokea. Bulanda huwezi elewa. Hebu sikiza hapa Godfrey akibonga.
Nataka kusema leo nikiwa hapa nyumbani Majengo, Linda Mwananchi, hii ndio serikali inakuja. Hii ndio serikali inakuja. Rais wa sita wa Kenya atatoka hapa.
Allah.
Mnataka nimletee rais wa sita? Mnataka nimletee rais wa sita? Watu wa Majengo nawapenda kwa sababu ya mvua. Wacha nimkaribishe mzee wetu ambaye alikuwa karibu na baba.
Fanya wanamchukia William Ruto, wamemdharau William Ruto, wamemdharau William Ruto.
A few moments later.
Hatupendi Rais Mark na hatuna jukumu lolote kikatiba ama otherwise la kupenda rais. Kwa hivyo mambo ya mapenzi tuweke mbali kabisa.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
My people, watu wa Rift Valley, hadi nyinyi mnakasirisha Ruto. We, jana Ruto kwa mazishi si aliteta that Rift Valley watu 1.8 million hawajaendea voter registration na wako na national identification card. Sasa alikuwa anawauliza, mnataka niende votes elsewhere na nyinyi hapa watu wa nyumbani ndio mnafaa kuniwakilisha jamani. Alafu tena akasema youths more than 500,000 wame attain 18 years but hata hawajaendea national ID. Rift Valley mumeamua pia nyinyi ni one term. Why did you not turn out to go and register as voters? Nimeamini pia nyinyi mnataka kutuma Ruto nyumbani. Rift Valley msipopea Ruto kura sasa atatoa wapi kura? Honestly, mpaka nyinyi watu wa nyumbani. Anyway, aluta aluta. Anyway, the struggle must continue.
Senator Fernandi and Senator Kakamega, let me tell you this. Where I come from, at the coast, they have this saying: ukiona mwenda wazimu ametoa nguo, usitoe zako, manake hatutajua kati ya nyinyi wawili nani mwenda wazimu.
Bas. Thank you, Mr. Speaker. Senator Khalwale is smoking substances. You cannot say Kenya is a failed state. Then what are you still doing in Kenya? You can go and create your own country.
Senator, kwani wewe ni polisi bana? Mbona unapeleka governor wa Samburu mbio bana?
Acha nikuelezee.
Shida ni nini?
Unajua, si niliwaambia kwamba kuna wakati ambapo magavana wamekataa kuja kuwajibika mbele ya kamati zetu. Na huyu wa Samburu ni mmoja wa wale ambao wamekataa wito wa kuja kwa Senate mara kadhaa.
Okay.
Tumeenda mpaka kile kiwango cha kumtoza faini. Uliza kama ni rahisi wewe kutuma Subaru mbili ziende mpaka Homa Bay zimtoe Albert Ojwang kwao. Unataka kuniambia gavana mzima wa Samburu ama huyu wa Nairobi hamjui mahali yuko? Sasa wewe fikiria. Tumemwalika amekataa. Tumemfine, Tumetuma polisi wamshike, wanasema hapatikani. Alafu saa ile tuko kwenye kikao cha bunge. Kwanza mimi naingia bunge saa 8:30. Amesha ambia waandishi wa habari, wamesimama pale kwenye entrance ya Senate ati wamngojee wachukue picha wamng'arishie kipindi, ati aonyeshe yeye ni shujaa sana, anasikia hawa maseneta wanamtafuta, ati sasa anataka aonyeshe yuko hapa kwenye Senate na hakuna kitu wameniuliza. Unaona, taking a very serious constitutional duty very lightly. Unaona? Haya, sasa si tumeingia kwenye Senate, tukaambia Spimba kuna jamaa tumekuwa tukitafuta na yuko hapa nje tu. Anapofika pale nikamwambia governor, governor, hata ni wewe tulikuwa tunangoja. Karibu, si uingie ndani, shida iko wapi? Kuja tuongee. Sasa yule jamaa hata yeye mwenyewe alikuwa na cooperate, alitembea vizuri tu. Tulipofika kwa gate hapo, I think kuna mmoja wetu pale akamwambia, "We boss, hao watu wanaenda kukushika." Jamaa alichana mbuga bana. Unajua sasa Wasamburu wako na ile spring in their step. Alipiga tu hatua tatu tayari ameruka ua la bunge ametoka.
Mheshimiwa, tukimaliza kuna comment moja.
But ile kitu ambayo tunataka tuseme, yani tukichukua huu uongozi wa hii taifa, magavana ambao wamezoea ufisadi na kutowajibika kwa wananchi, itakuwa ni siaka, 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 kutoka siaka kila siku.
Sifuna naye atatuonyesha mambo. Ushaijua Sifuna akiendanga kwa ma interview karibu zote akosangi kukunywa chai, akosangi kukuwa na kikombe, lazima utamuona ameshika kikombe anakunywa chai. Yaani huyo msee anapenda chai. Eh? Sifuna anapenda chai, lakini bado watu wengi wanampenda tu. Unajua ni aje? Mimi Sifuna asipopewa kiti for president, mimi naweza shtuka sana na hii Kenya mazee. Unaona Sifuna asipopewa kiti 2020, 2027, mjue hii Kenya iko na corruption ingine mbaya sana, eh? Na mimi hata naweza nikashtuka vibaya sana. Juu mimi sai mimi najua tu ni Sifuna for president. Wallahi si ati nini, haki tena. So manze, hivyo hiyo morale yenye mko nayo manze, yenye mumeshow, hiyo love mumeshow kwa Sifuna manze, msiangushe Sifuna, sawa? Kama ni Sifuna tumesema ni Sifuna, wacha ikuwe ni Sifuna, tumpatie hiyo kiti ama ni aje, si ndio? Kama kawa kama dawa manze, msimuangushe wallahi, hiyo morale yote, hiyo kujaza watu hivyo, vile anajaza wasee hivyo kwa rally yake manze. Vile wasee wanampenda vile kila pale ni Sifuna, sisi ndio Sifuna manze. Hivyo hivyo tu manze, msimuangushe, si ndio? Tusiangushe Sifuna, tunampatia ama ni aje?